Yaani niwape tu ukweli, kama ukijumbe ungekuwa unaruhusiwa kwa 100% Tanzania, akienda Mariam Uswazi na huu mkataba wake na umecheza mchezo umeishia milioni 65 njiani, yani kisheria anakutoa knockout. Nakupa tu ukweli, maana nyewe mnakuwa mnachukulia mkataba ni sijui umenielewa. Yani Mariamu angekuwa tunaruhusiwa kweli kisheria kucheza hizi akiwa yani tungekuwa ile Mariamu Uswazi inaruhusiwa, imesajiliwa kisheria, yani serikali inaruhusu. Ameenda na huu mkataba wake, ameenda naye mahakamani, umecheza mchezo mpaka umefika milioni 69 umeacha. My dear friend, yani huu mkataba unamlinda Mariamu Swazi. Kwa hiyo mkataba una upungufu moja tu ambalo in case mtu amemaliza mchezo na hajalipwa hela yake, mkataba unamlinda vipi? Na kuna changamoto ambazo tumeona Mariamu anazo, na sio Mariamu tu, vijumbe wengi. Unajua tunamsema Mariamu sasa hivi kwa sababu ndio yuko kwenye trendi. Vijumbe wengi wana majibu ya dharau, yani kama ile frustration ya kudai madeni, wana mpaka wanachanganyikiwa, wanaweka. Kwa hiyo ukienda kwake vibaya na kujibu majibu ambayo sio mazuri. Jamani, michezo kama Ankoti anavyosema, michezo sio kumsaidia mtu my dear. Wewe unanufaika na yeye, tena yeye ndo anakula hasara kwa sababu wewe unamwekea tu pesa anakulipa. Yeye anakuja kuchukua pesa zake, humuongezei chochote, humuongezei hata mia. Sio kwamba ameweka hela anarudisha kwa riba, hapana. Yes, ameomba black. Black unapata favor, ndo anakunania hapa, anakufungia. Bolt akifika tunampa. Thank you milkshake. Nifa hajaishia hiyo 99 ni yake imefika. Yes, ndo nataka nije kuchambua hiyo ya Nifa. Jamani, nimefuatilia na nimepewa swanunue vibubu jamani. Nimeshawaambia tununueni vibubu, anzeni kwa jamani. Asma akitoka Asma. Bwana mpaka watu wanatufuata wanambia Kari jamani niunganishe kwa mtoto. Naambia sasa mimi nakuunganishaje? Mimi huyo sio rafiki yangu, alafu mimi sio kazi zangu. Mimi sio kuadi. We kama unampenda nenda mwelezi jamani. Unajua wana wengine wanaenda mpaka hawajibiwi hata na Asma. Asma anapata DM nyingi za mwanaume wanamtongoza mpaka hawajibu. Lakini unakuta mwingine mwanaume mwingine anaga mbwembwe, anatafuta namba yake, anatuma muamala tu. Asma akiona milioni harudishi. Hapo ndo urafiki unaanza. Asma anavutia wanaume wengi kutokana na umbo lake, japo kuwa ni mfupi, ila anakaa na ngozi kidogo, na yeye ngozi hajaizingatia. Akiizingatia ngozi akaja akapaka shape, akivaa heel kidogo hapo, wewe ana kaumbo kazuri kakuvalia nguo jamani, msije mkasema kwamba Asma ni mbaya. Watesi. Sura ni filter anatumia sana kwa sababu hajataka kuwekeza muda mwingi kwenye vipodozi. Alafu na yeye inaonekana ni wale wa kipodozi hiki kikitoka, hey, hichi cha Korea amepaka. Oi, hataki kustiki na kitu kimoja. Kama unataka cha Korea pambana na vya Korea. Kama unataka vya Japani pambana na vya Japani. Vya Dubai pambana na vya Dubai. Sio unataka cha Korea umechanganya Dubai cha China. Jamani, kule kuna weather tofauti, lazima utatoka manundu kwa sababu unapenda kuchanganya.